Subira huvuta kheri. Maashara almuslimin, subira ya mwanadamu humvutia kheri na akapata kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani dakhala Ali ibn Abi Talib almasjida, Ali aliingia katika msikiti. Wawajada rajulan waqifan ala babil masjid, akampata bwana mmoja amesimama katika mlango wa msikiti. Akamwambia Sayyidina Ali kumwambia yule bwana, amsik alayya baghlati, na kuomba unishikie huyu mnyama wangu, nyumbu wangu. Kisha Sayyidina Ali akaingia katika msikiti, alafu yule bwana mara akaonekana akachukua ile lijam ya yule baghla, akawa ni mwenye kwenda nayo. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu fakharaja min almasjidi wa ma'ahu dirhamani fi yadihi, alitoka katika msikiti akiwa na dirham mbili amezishikilia mkononi mwake, liyukafiahu, kwa ajili ya kumlipa na kwa ile ihsani ambayo kwamba amemfanyia. Sayyidina Ali, la kushangaza, alipotoka akapata nyumbu wake yuko pale, lakini hana lijamu na yule bwana pia hayupo. Akachukua zile dirham mbili, akamuita mfanyikazi wake akamwambia, chukua hizi dirham mbili, washtari li lijaman fi suq, ninunulie lijam sokoni. Bwana kama yule alipokwenda kununua lijam, akaipata lijam ile ile ya Ali ibn Abi Talib iko sokoni yauzwa. Akamuuliza yule mwenye kuiuza, hii lijam umeichukua wapi? Kwa sababu ni ya Ali. Akasema, nimeuziwa na bwana fulani. Amekuuzia kwa shilingi ngapi? Akamwambia, ameniuzia kwa dirham mbili. Sayyidina Ali yatoka msikitini na dirham mbili, yataka kumpa kama zawadi kwa ile ihsani aliyoifanya, na yeye ameiba ile lijam akaiuza kwa dirham mbili. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu aliposikia maneno kama haya na kuelezewa kwamba imeuzwa kwa dirham mbili, akasema, inna rajula la yuharrimu nafsahu rizqa alhalal bitarki sabri wala yazdadu ala ma qaddara lahu, hakika ya mtu anajinyima nafsi yake riziki ya halali kwa kukosa kusubiri kidogo, wala hazidi kwa kile Mwenyezi Mungu alichomkadiria. Lau angefanya subra bwana kama huyu, basi angepata dirham mbili kwa njia ya halali, lakini amefanya haraka, ametaka kufanikiwa kwa haraka, ndiyo maana akapata riziki ya haramu, wala hakupitisha kile kiwango cha kwamba Mwenyezi Mungu amempangia hichi. Kwa hivyo sisi maashara almuslimin tunatakikana kufanya subra, tusipige mashortcut, tusiingie katika macorruption ili tupate kuenuka tukapata riziki za haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia ya kheri. Tufanyeni subra kidogo ili tupate na tutaiona kheri yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.